Kole kelya.
Nimesema nini?
Lekele kelya. Kistoengei ng'alek ak kelya. Ak isub tamirmiriet nebo Jehova. Ilosunot Jesu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima Yesu.
Yon tom istoengei ng'alek,
Wakati utachoka kwa maneno,
komenyoru tuguk chemiachen chebo tamirmiriet.
wewe huwezi pata vitu ambavyo vyema kwa Roho Mtakatifu.
Koikerkei ak teret buch nemomi kiy.
Wewe unakaa tu kimkebe ambayo hakuna kitu.
Ilosunot Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima Yesu.
Okerkei ak teret nemolione.
Wewe ni sawa tu na mkebe ambayo haina kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima Yesu.
Amache oroken ng'alechu kamwa tuguchu.
Nataka tu nitoe mfano kwa hizi vitu ili watu waweze kuelewa.
Amache sikokuyo biik. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima Yesu.
Ichechu ko ng'oliot, inoni ko ng'oliot nebo Jehova.
Hiyo ni neno la Mungu na hiyo ni maneno.
Ichechu ko ng'alek. Nyigis ng'oliot anan nyigis ng'alek.
Neno iko na uzito ama maneno
Ami nebore nyigis ng'alek kora.
ni gani?
Amune ne? Aneni mama. Angot konam ane noroken ko beek, ingen bendote buch en koristo amun ng'alek.
Ujue kama maji
Lakini inoni ine ko ikose ile nyigis.
huyu unaona iko nzito kwa sababu iko na maji.
Ikose? Kim ng'oliot nebo Jehova kosir ng'alek.
Na neno la Mungu liko na nguvu kuliko maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Sikere kobutos biik.
Ndio maana unaona watu wakianguka ni kwa sababu wametafuta maneno.
Ko ngap kikochakwan ng'alek. Ako ng'alek komoteche ui, teche ng'oliot.
Na maneno yesi chenga mahali.
That is why sibuti amen meng'ete.
Ndio maana unaanguka na huwezi anguka.
Imi lainitab fitina, makutikab borto, ingeit yon konye en cheyachen,
Ni kwa sababu uko kwa hapo ni kimwili. Ukifika hapo mabaya ni wewe, ni kwa sababu ya hapo maneno.
amun ireu. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima Yesu.
Ikuitos biik ng'oliot nekemwoe.
Mnaelewa maneno ninayosema?
Haleluya.
Haleluya.
Ikuyen tuguchu oeng chu.
Uelewe hizi vitu mbili.
Inoni ko oret nebo ng'oliotab Jehova.
Na hii ni njia ya neno la Mungu.
Ko inoni ko oret nebo ani ng'alekab biik, ng'alekab borto.
Hiyo ni maneno ya kimwili.
Inoni ko borto.
Na hii ni kimwili
Borto kanyi munendet nekanyi ng'alek.
ambayo kuna maneno mengi.
Ingeit yon komi fitina, miten sumto, mi lebeita, kebakakte oret nenyigis.
Ukifika hapo kuna tena kuna uchafu, kuna uongo, na umeacha hiyo njia usiku, njia ambayo itakusaidia.
Oret netoretin. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sibure ana itekake en tuguk chechang.
Ili uweze ukakaa na kuchengwa
Ko ibakach chekiromu kityo ng'alek.
ni wewe uache na utengane na maneno.
Imuche itekenge ng'oliotab Jehova.
Wewe ujichenge kwa neno la Mungu.
Miten biik chekikobakach ng'oliot ak kosib fitina.
Kuna watu ambao wameacha neno na wakafuata vitina.
Initeben ot ile nee nekakimwa en kanisa komaingen.
Ukiuliza ni nini imesemwa kanisani, hajui.
Ako mamiten kanisa.
Ni kwa sababu hayuko kanisani,
Kikonyi ng'alek kabwotutikyik.
kwa sababu maneno mengi imechapa mawazo yake.
Kitam kwendote kene kityo kole moe komwowon fitina, moe kolya.
Sasa akitembea tu ni kama kwamba anataka kuniambia maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima Yesu.
Chito age tugul netindoi ng'alek komong'om.
Kila mtu ambaye ako na maneno
Matindoi ng'omnotet neteche.
ana uwerevu wa kujenga,
Ng'olyondenyin kobo butet kityo.
na neno yake ni kuharibifu tu.
Lagokyok kot ko makiteken ng'oliot
Watoto wetu tusipojenga kwa neno wataharibika,
kobutokse. Ng'oliotab Jehova komi akoi koikeny.
na neno la Mungu liko mpaka uzima,
Lakini ng'alek kobuchin ot wikit agenge.
lakini maneno ni wiki moja hapo leo na kesho itakuwa imeisha.
Kora karon kokakobek. Ilosunot Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Butech ng'alek kostoech en tamirmiriet nebo Jehova.
Na hiyo maneno zitatutoa mbali na Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Pirchin eut Jehova.
Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Haleluya.
Amache chito newekto. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima Yesu.
En kitabutab Romanik.
Hapo ni katika kitabu cha Warumi.
Romanik.
Hapo kitabu cha Warumi.
Romanik 8.
Hapo ni Warumi 8
Inamen kurgetab 5.
kuanzia mstari wa 5.
Yes, kamwa kole ne?
Na neno linasema nini?
Kamwa kouni kole amun Ichek cheisubi borto kokerer met akobo tugukab borto. Bwana Yesu asifiwe.
Ilosuna Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Keiker bichu kosubi borto.
Unaona watu ambao wanafuata kimwili.
Akatomo atar kasit wekwone.
Mimi sikuwa nimemaliza kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosuna Yesu.
Kale biik cheisubi borto
Watu wanaofuata mambo ya mwili
kokerer met akobo tugukab borto.
wanafikira na mambo za mwili.
Keikuye komie borto ak tugukab borto.
Umeelewa vizuri? Mwili na tena vitu vya mwili,
Ma borto ak ng'oliot nebo Jehova.
sio mwili na neno la Jehova.
Amache ikuye tuguchon oeng.
Nataka uelewe haya maneno mawili.
Kabit besiet ko mama.
Hapo kuna utofauti, hapo mwili na mwili.
Borto ak borto. Haleluya.
Haleluya.
Alen ng'alek kobo borto.
Maneno ni ya kimwili, fitina ni ya kimwili.
Fitina kobo borto. Chekimwoe kebore kokile kobo borto.
Unasema yalisemwa ni mwili, dhambi tena ni mwili,
Tekto bo borto. Yoityet bo borto.
ubaya tena ni mwili,
Ng'ekonda bo borto.
chuki tena ni mwili.
Kekas kale kerer met neisubi borto akobo tuguk chebo borto.
Umesikia? Na yeye atakuwa na makosa anayefuata mambo ya kimwili.
Bushino Jehova. Haleluya.
Haleluya.
Kerikas ng'alechu ka?
Je, umesikia maneno hayo?
Ikere ile kakobit besiet en yu.
Unaona kuna utofauti
Kemi ng'oliotab Jehova kakobit besiet.
hapo. Tena neno la Mungu kuna utofauti, bado kuna tofauti hapa, bado hapo kwa neno la Mungu bado unafikiria kwa neno la Mungu,
Kabit anan tom kobit? Temwoe ng'oliotab Jehova. Tekerer met akobo ng'oliotab Jehova. Karikerer met akobo tugukab nee?
wewe unafikiria,
Tugukab yoit chebo borto.
na hiyo ni ya kimwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima
Akole borto komoite bounotet, tomire neite bounotet.
na mwili haiwezi fika ufalme, lakini Roho Mtakatifu unafika.
Simakinyoru tuguk chemiachen
Ili tusiweze kupata mambo mazuri
ko kikekerer met akobo borto.
ni kwa sababu tunafikiria mambo ya kimwili.
Simakinyoru borotet
Ili tusipate baraka ni kwa sababu tuko kwa njia ya kimwili.
kemi lainitab borto. Inibore tetonon imwa kiy
Ukitaka kusimama kusema jambo, mwili tu iko hapo hapo, hapo inafunika hiyo neno.
ko kikerak borto en ireu. Koter ng'oliondonin en batai. Kinyakochang'a fitina tamekonye kotab Jehova.
Ni kwa sababu fitina imekuwa mingi mpaka unaogopa kukaa.
Koter ng'oliotab Jehova.
Hapo inazuia neno la Mungu.
Tengekto neiyoe ko kokoterin asimewe kotab Jehova.
Dhambi ambayo unafanya hapo inakuzuia usiende nyumba ya Mungu.
Kakerak borto anan tom kokerak?
Hapo mwili itakuwa imefunga mabaya.
Tekere Jehova.
Bado unaona Mungu kweli?
Amache kemwa ane tekere.
Nataka tuseme kweli, ni kwa sababu nini imefungika?
Amun kakerak ne? Haleluya.
Haleluya.
Tekere.
Bado unaona kweli?
Amache kinetkei tuguchu. Tekere makoma.
Nataka tujifunze haya maneno.
Tekere Jehova.
Je, bado utakuwa unaona Mungu?
Kakerak ne?
Ni kwa sababu gani?
Kakerak fitina.
Ni kwa sababu ya fitina.
Chekebore koli bo kano kornia.
Sababu unasema fulani,
Ako kotab Jehova ko ele tilil ele mamach ng'alek.
na kwa nyumba ya Mungu ni patakatifu, hahitaji maneno.
Nyone chito kong'eten yu kong'eten ibu ng'alek konyo yu.
Mtu anatoka kutoka mahali anatoka kuleta maneno,
Kong'eten kong'ung ibu ng'alek kobwa yu.
kutoka kwako unaleta maneno.
Yoche iwaleke iwal oret.
Inafaa kuwe mtu mwenye amebadilika na ubadilishe njia zako
Iwal oreng'ung mama. Kiweseke komie ana ng'wan kasi. Chamune? Chamune? Anyiny ana bore kato. Ng'wonen sicham iwalake.
ndio ili uweze kubadilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima Yesu.
Katestai komwa kole ne?
Na tena inazidi kusema nini?
Amache chito nesomoni en chokchinet katestai kole ne?
Cheisibi borto kokerere met akobo tugukab borto.
Kerere met icheket cheisubi borto akobo tugukab borto.
Ak icheket cheisibi Tamirmiriet kokerere met akobo tugukab Tamirmiriet.
Haleluya. Kole icheket chelione cheisubi tomiet kokerere met akobo tugukab tomiet.
Watu wanaofuata roho wanafikiria
Kabit besiet anan tom kobit?
bado kuna tofauti ya mambo, bado kuna tofauti.
Kabit besiet anan tom kobit? Ter ng'oliot
Neno ni tofauti na maneno.
ak tomirmirikab ng'alek koter chon ak ng'oliot. Ter tomitab Jehova ak tomirmirikab ng'alek.
Tena hiyo roho ya Mungu ni tofauti na maroho na maroho ya Roho Mtakatifu ni mmoja wa Jehova.
Ak tomirmirikab borto koter. Tomirmiriet ko agenge nebo Jehova. Haleluya.
Haleluya.
Ichek cheisubi ani tomirmiriet spirit.
Wale
Ne?
Wanafikiria kuhusu,
Ng'olyotab ani ng'alek kityo chebo Jehova.
na hiyo ni neno la Mungu.
Yamatkei en tuguk tugul, ngoit tabu koyamatkei.
Anasikia kujitoshelesha wakati kuna tabu,
Ngoit tabu ngewir ng'alek ko ngap komi ole mi ng'olyot.
wakati kuna shida na maneno ni pale, anatoa andiko.
Konu ng'olyot en sirutik ak kotekengei. Ko ngotakeng'olole komiten olin kakoit olelo.
Wakati watu wanapozungumza yeye ako,
Ko ngoit ng'olyot en ng'olyot kobirekei icheket.
wakati kuna neno na maneno inapigana.
Ngoit tamirmiriet en amoche ikuye ng'olyondoni.
Nataka uelewe haya.
Keinai ile monomegei tamirmiriet ak borto.
Unajua Roho Mtakatifu haiwezi kushikana na mwili.
So ingonyo kit nebunu ireu komachutekei.
Wakati inapoingia kutoka, haiwezi ingia kwa laini moja.
Mabo lainit agenge.